Matokeo ya mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi KCPE yatatangazwa juma lijalo. Akizungumza pembezoni mwa kongamano la tatu la wanaelimu wa kike kutoka bara Afrika FAWE, waziri wa elimu Ezekiel Machogu amesifia kuimarika kwa idadi ya watoto wa kike wanaoendelea na masomo humu nchini ikilinganishwa na miaka ya hapo awali. Haya yanajiri huku takwimu kutoka Benki ya Dunia zikiashiria kwamba usajili wa mtoto wa kike katika shule za upili katika mataifa yenye mapato ya chini kwa sasa ni asilimia 31 ikilinganishwa na kiwango hitajika cha kimataifa cha asilimia 66. Kongamano la tatu la elimu ya watoto wa kike barani Afrika FAWE limeanza leo jijini Nairobi na kuwavutia washikadau wa elimu kutoka maeneo mbalimbali ya ulimwengu. Waziri wa elimu Ezekiel Machogu alifungua kongamano hilo rasmi, alibaini kuimarika kwa idadi ya wasichana wanaojiunga na kusalia shuleni humo nchini.
Been able to increase also the retention rate, particularly in areas which are the challenges, like northern Kenya, the arid and semi-arid counties, which are 26, by giving school feeding program.
Machogu alitoa changamoto kwa washikadau katika sekta ya elimu wanaohudhuria kongamano hilo kuzingatia ufahamu wa nyenzo za kimataifa na kisheria na kubuni ushirikiano utakaoinua kiwango cha elimu barani Afrika.
Where that FAWE during its 12th General Assembly on Friday this week will also be launching its strategic plan 2024 to 2028. I'm confident that the strategy will align to the interventions by the various means of education where your chapters are present. This is the only way to get the governments to prioritize your requests.
Matamshi yake yaliungwa mkono na wajumbe tofauti waliohudhuria.
Another model which we have implemented over the 30 years. Like I mentioned, we've had many of our girls dropping out of school, majorly because of unwanted pregnancies. And in FAWE, we believe that getting pregnant is not the end of you.
There must be initiatives coming from government, that is okay, but there also must be initiative coming from private sectors, from civil society. They must come from everywhere.
To move beyond rhetoric and explore tangible, effective strategies for shaping educational landscapes that foster gender equality, inclusivity, and innovation.
Wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, waziri alisema matokeo ya mtihani wa KCPE ya mwaka 2023 yatatangazwa hivi karibuni.
We have done the marking, it is finished, and we are going to release the exam, the KCPE exam, anytime next week. And most likely, we will also be able to conduct the Form 1 admission before Christmas, so that the parents can be able now to prepare their children to join Form 1.
Na huku hayo yakijiri, mtihani wa kitaifa wa shule ya upili KCSE utahitimishwa Ijumaa hii tarehe 24. Visa 147 vya udanganyifu vimeripotiwa kufikia sasa.
The number of cases that we have had up to now of unauthorized material are 147. If you compare countrywide with the number of candidates, that will give you 0.00 what? Those who are good in mathematics.
Kongamano hilo la FAWE linalenga kuondoa vikwazo katika sekta ya elimu na kubuni nafasi sawa kwa mtoto wa kike na wa kiume kwa kuangazia vizingiti kama vile dhulma za kijinsia, kitamaduni na kiuchumi.